Anakusubiri akukumbatie, aseme wewe ni mwanangu mpendwa, hakika nitakutukuza, hakika nitakutukuza, hakika nitakulinda, hakika nitakuheshimisha, hakika nitakuinua, hakika nitakubariki. Mungu uko mbele, amesimama. Ni nani uko tayari ampokee Yesu kutoka ndani ya moyo wake, afanye badiliko lililo la kweli leo? Achana na tamaa za dunia, achana na maisha ya dunia, achana na vitu vinavyovutia kwa macho, lakini vimekataliwa na Bwana. Si kila kitu kinachovutia wakati kinafaa ndani yako, si kila kitu kinachovutia kwa macho kinapendeza ndani yako, kinastahili kuingia ndani yako. Hapana, mwambie Baba, nimeamua. Mwambie Yesu, nimeamua, nimeamua kuanza maisha mapya. Bwana, wewe ni tegemeo langu, Yesu ndio msaada wangu, Bwana ndio kimbilio langu. Leo magonjwa atakuachilia, leo mateso atakuachilia, ndoa itapata amani kwa sababu ya badiliko umelichukua. Bwana anaanza kutekeleza, anaanza kutenda vitu mwenyewe, anaanza kutengeneza mwanaume. Atakubaliana tu na maamuzi uliyochukua, atakubali tu iwe siwe. Hiyo ni by fire by force. Vitu ambavyo vilikukataa vinaanza kubadilika, hata mazingira yanabadilishwa. Inua kinywa chako, zungumza na Bwana majira haya. Oh, Yesu. Yes. Tunachohitaji Bwana, jioni ya leo kaingia ndani yetu, jioni ya leo katengeneze, jioni ya leo tupatane nawe. Ebeneza ndiwe Bwana, mfalme amani, mwenye nguvu za ajabu. Yesu ndio msaada wetu, kimbilio langu ni wewe. Kila mtu jiombee, kuna kitu nahitaji leo. Kama kuna kitu nahitaji leo ni mabadiliko ya roho, ni mabadiliko ya moyo, ni mabadiliko ya moyo. Kama kuna kitu nahitaji, hauhitaji ukutane na nabii mkubwa sana, oh, hauhitaji usafiri kwenda mbali sana. Watu ambao Mungu amewapaka mafuta wa hapa katika nyumba hii wanatosha kukutoa hapo na kukupeleka level nyingine. Hauhitaji viwango vingine ambavyo umeviona kwa macho yako. Unachohitaji ni roho yako, unachohitaji ni roho yako na moyo wako vikubali, vibadilike kumfuata, vikati na kusikia sauti za manabii wa Bwana, sauti za watumishi wa Bwana, sauti za neno la